Engineer Hersi. Umenielewa? Ndio mtu ambaye amefanya wachezaji waonekane wana value, wamefanya wachezaji wapende mpira, umenielewa? Wachezaji wajitume uwanjani kwa sababu anawatafutia hata masoko ya kwenda kucheza nje. Leo hii Tanzania tulikuwa tumejigubika kwenye kipengele cha kwamba mchezaji akihitajika milioni 2, milioni 3 kwa wenzetu, wacheni tumpeleke. Lakini leo tunazungumza bilioni, mtu wa kwanza kukataa bilioni 4 ni Yanga. Kwa Clement Mzize tunaambia no. Bilioni 4 ni hela za bonus kwa wachezaji wetu.
Nyinyi mnaamini hizo hela zilifika
Zilifika vizuri. Umenielewa? Watu tumemgomea bilioni, leo wanakuja kwa Feisal Salum wanatamka sasa tunakuja na ofa ya bilioni 10.
pamoja na mshahara kila kitu?
Wewe tulia, chana na mambo hayo. Bilioni ngapi? Bilioni 10. Tunaweza tukamwambia tukamshauri mtoto wetu Feisal Salum, tulia, tulia, ifikishe Azam hata nusu fainali, bilioni 10 naongezeka.
Kwamba aache bilioni 10.
We vipi bwana? Azam kwani bilioni 10 kwake ni hela? Na Engineer Hersi. Umenielewa? Ndio mtu ambaye amefanya wachezaji waonekane wana value, wamefanya wachezaji wapende mpira, umenielewa? Wachezaji wajitume uwanjani kwa sababu anawatafutia hata masoko ya kwenda kucheza nje. Leo hii Tanzania tulikuwa tumejigubika kwenye kipengele cha kwamba mchezaji akihitajika milioni 2, milioni 3 kwa wenzetu, wacheni tumpeleke. Lakini leo tunazungumza bilioni, mtu wa kwanza kukataa bilioni 4 ni Yanga. Kwa Clement Mzize tunaambia no. Bilioni 4 ni hela za bonus kwa wachezaji wetu.
Nyinyi mnaamini hizo hela zilifika
Zilifika vizuri. Umenielewa? Watu tumemgomea bilioni, leo wanakuja kwa Feisal Salum wanatamka sasa tunakuja na ofa ya bilioni 10.
pamoja na mshahara kila kitu?
Wewe tulia, chana na mambo hayo. Bilioni ngapi? Bilioni 10. Tunaweza tukamwambia tukamshauri mtoto wetu Feisal Salum, tulia, tulia, ifikishe Azam hata nusu fainali, bilioni 10 naongezeka.
Kwamba aache bilioni 10.
We vipi bwana? Azam kwani bilioni 10 kwake ni hela? Nakuuliza wewe, Azam bilioni 10 kwake ni hela? Nakuuliza wewe, bilioni 10 Azam ni kwake ni hela?
Sio kitu.
Amefadhili kiasi gani kwenye ligi kuu? Haki ya matangazo zaidi ya bilioni ngapi?
Pesa
Umenielewa? Zaidi ya bilioni 30. Sababu bilioni 10 unamzungumziaje Feisal? Bado anayo nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi anaweza tukakaa na Bakhresa tukamwambia Bakhresa, usimuue na haraka ya kumtoa Feisal. Mwache acheze kwanza, afikishe hatua fulani Azam. Baada ya hapo uwezekana Feitoto tukawa tunazungumza bilioni 20, 30 na kuendelea. Umenielewa? Leo hii Feitoto angekuwepo Yanga, uwezekano tungekuwa tunazungumza bilioni 30. Watu mnashangaa. Kwani nyinyi bilioni 10 mlikuwa mnajua wachezaji wa Tanzania? Iliwahi tokea?
Si thamani imepanda.
Ndio maana nakuuliza Yanga thamani yake ni,
Fei amepanda thamani akiwa Azam.
ndio maana nakwambia
Fei ametengenezwa na kocha Yusuf Dabo kipindi yuko Azam, sio Yanga.
hapo ndio unapofeli. Profesa Nabi ndio amemtengeneza Feitoto mpaka leo anaonekana kwenye kiwango bora cha football.
Alikuwa anacheza namba ngapi?
Alikuwa namba 6.
Alikuwa namba 6.
Ndio.
Kipindi cha Nabi akawa anamchezesha namba ngapi?
Akampeleka akamswitch namba 10. Umenielewa? Toka ameenda namba 10 Feitoto, nani asiyemuimba?
Wapi unataka kuniambia kwamba Feisal kipindi yuko Young Africans alishawahi kuwa na namba zaidi ya hizi ambazo yuko nazo ndani ya Azam FC?
Yes. Yes.
msimu gani?
Jamani ngoja kwanza jamani.
Tafunga kipindi hapa.
Sikilizeni.
Tafunga kipindi hapa.
Sikiliza, twende taratibu.
Uchebe unataka kutupanga sasa na mashabiki wetu.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu. Stephane Aziz Ki na Feitoto nani alikuwa anaanza? Nakuuliza wewe, Feitoto na maana nani alikuwa na takwimu kubwa?
Fei alikuwa anaanza. Shida sio kuanza na kwa takwimu.
Sasa ndio maana tunachokwambia taratibu, taratibu, tunachotaka
Shida ni hesabu za mwalimu. Baada ya hapo si Stephane Aziz Ki alikuwa anaanza, Fei alikuwa anachukua mbao.
taratibu. No. No, lazima waandishi tuende taratibu.
Mwisho wa siku takwimu zilimbeba nani?
Na tuweke sawa, ngoja kwanza. End of the day, Feitoto alivyoenda Azam, namba 10 kabakiwa mikononi mwa nani?
Stephane Aziz Ki.
Na mwisho wa siku Feitoto ameenda Azam, wanaanza kukompiti kwa namba za matukio za uwanjani. Uongo kweli?
Sasa alikuwa na namba hizo kipindi hicho.
Umenielewa? Sasa tulia, sasa tulia.
Si umenielewa?
Yaani wewe unataka kutudanganya na mashabiki wetu.
Ngoja kwanza. Sio nadanganya, lazima tunachozungumza twende kwa hoja.
Wakati
Twende taratibu. Nimewauliza Fei Toto akiwepo Yanga na Stephane Aziz Ki akiwepo Yanga, kati ya Fei Toto na Stephane Aziz Ki nani alikuwa anaanza?
alikuwa anaanza Aziz Ki and then alikuwa anaanza Faisal and then wana switch kwa Aziz Ki.
Ngoja kwanza. Kama Fei Toto alikuwa anaanza, maana Fei Toto na Stephane Aziz Ki nani alikuwa bora?
Uchebe, ngoja.
Twende taratibu. Mimi nachotaka wadau wasikie. Mimi na wewe tunavobishana, tubishane kwa hoja.
Sasa tumzungumzie Faisal alikuwa Azam na Stephane Aziz Ki alikuwa Yanga. Ni wapi Azam, ni wapi Faisal alikuwa na namba bora zaidi kutoka Yanga?
Yes, alivyoenda Azam namba yake imeongezeka. Maana
Alitengeneza ubora wa Faisal kwa ni nani kati ya
source yake imetokea wapi?
ubora umepandia
Ngoja kwanza. No kusema kwamba yeye alichokifanya ni kwenda kuongeza kiwango. Umenielewa? Cha kulinda kipaji chake kisije kafanyaje?
kwa
Kikashuka. Na end of the day siku zote ikawa namba 10, hakuna namba 10 bora kama Faisal Salum pale wapi? Azam. Kukaa hakuna mpinzani yeyote. Si umenielewa? Kwa hiyo leo tunachokuja kuzungumza, lakini tunavyoangalia huyu mchezaji yeye ametengenezwa kutoka wapi? Leo tunavyozungumza, let's say mfano kwenye ligi yetu mimi naweza nikasema Abraham Morris the one of the best, kwa sababu amelelewa kwenye academy. Umenielewa? Amelelewa. Leo hii unaachaje kusifu academy iliyomlea Abraham Morris? Nakuuliza mwandishi.
Uchebe, tuweke nukta hapo. Nikushukuru sana dada.
Engineer Hersi. Umenielewa? Ndio mtu ambaye amefanya wachezaji waonekane wana value, wamefanya wachezaji wapende mpira, umenielewa? Wachezaji wajitume uwanjani kwa sababu anawatafutia hata masoko ya kwenda kucheza nje. Leo hii Tanzania tulikuwa tumejigubika kwenye kipengele cha kwamba mchezaji akihitajika milioni 2, milioni 3 kwa wenzetu, wacheni tumpeleke. Lakini leo tunazungumza bilioni, mtu wa kwanza kukataa bilioni 4 ni Yanga. Kwa Clement Mzize tunaambia no. Bilioni 4 ni hela za bonus kwa wachezaji wetu.
Nyinyi mnaamini hizo hela zilifika?
Zilifika vizuri. Umenielewa? Watu tumemgomea bilioni. Leo wanakuja kwa Faisal Salum wanatamka sasa tunakuja na ofa ya bilioni 10.
kwa wewe
Pamoja na mshahara kila kitu.
Wewe tulia, achana na mambo hayo. Bilioni ngapi? Bilioni 10. Tunaweza tukamwambia, tukamshauri mtoto wetu Faisal Salum, tulia, tulia, ifikishe Azam hata nusu fainali, bilioni 10 naongezeka.
kwamba aache bilioni 10
We vipi bwana? Azam kwani bilioni 10 kwake ni hela? Nakuuliza wewe, Azam bilioni 10 kwake ni hela? Nakuuliza wewe, bilioni 10 Azam ni kwake ni hela?
sio kitu.
Amefadhili kiasi gani kwenye ligi kuu? Haki ya matangazo zaidi ya bilioni ngapi?
Pesa
Umenielewa? Zaidi ya bilioni 30. Sababu bilioni 10 unamzungumziaje Faisal? Bado anayo nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi anaweza tukakaa na Bakhresa tukamwambia Bakhresa, usimuwe na haraka ya kumtoa Faisal. Mwache acheze kwanza, afikishe hatua fulani Azam. Baada ya hapo uwezekana Fei Toto tukawa tunazungumza bilioni 20, 30 na kuendelea. Umenielewa? Leo hii Fei Toto angekuwepo Yanga, uwezekana tungekuwa tunazungumza bilioni 30. Watu mnashangaa. Kwani nyinyi bilioni 10 mlikuwa mnajua wachezaji wa Tanzania? Iliwahi tokea?
Si thamani zimepanda.
Ndio maana nakuuliza Yanga thamani yake ni,
Fei amepanda thamani akiwa Azam.
ndio maana nakwambia
Fei ametengenezwa na kocha Yusuf Dabo kipindi yuko Azam, sio Yanga.
hapo ndio unapofeli. Profesa Nabi ndo amemtengeneza Fei Toto mpaka leo anaonekana kwenye kiwango bora cha football.
Alikuwa anacheza namba ngapi?
Alikuwa namba 6.
Alikuwa namba 6.
Ndio.
Kipindi cha Nabi akawa anamchezesha namba ngapi?
Akampeleka akamswitch namba 10. Umenielewa? Toka ameenda namba 10 Fei Toto nani asiyemuimba?
Wapi unataka kuniambia kwamba Faisal kipindi yuko Young Africans alishawahi kuwa na namba zaidi ya hizi ambazo yuko nazo ndani ya Azam FC?
Yes. Yes.
msimu jana
Jamani ngoja kwanza jamani.
Nitafunga kipindi hapa.
Sikilizeni.
Nitafunga kipindi hapa.
Sikiliza, twende taratibu.
Uchebe unataka kutupanga sasa na mashabiki wetu.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu. Stephane Aziz Ki na Fei Toto nani alikuwa anaanza? Nakuuliza wewe, Fei Toto na maana nani alikuwa na takwimu kubwa?
Fei alikuwa anaanza. Shida sio kuanza na kwa takwimu.
Sasa ndio maana tunachokwambia taratibu, taratibu, tunachotaka
Shida ni hesabu za mwalimu. Baada ya hapo si Stephane Aziz Ki alikuwa anaanza, Fei alikuwa anachukua mbao.
taratibu. No. No, lazima waandishi tuende taratibu.
Mwisho wa siku takwimu zimembeba na
Na tuweke sawa, ngoja kwanza. End of the day, Fei Toto alivyoenda Azam, namba 10 kabakiwa mikononi mwa nani?
Stephane Aziz Ki.
Na mwisho wa siku Fei Toto ameenda Azam, wanaanza kukompiti kwa namba za matukio za uwanjani. Uongo kweli?
Sasa alikuwa na namba hizo kipindi hicho.
Umenielewa? Sasa tulia, sasa tulia. Si umenielewa?
Yaani wewe unataka kutudanganya na mashabiki wetu.
Ngoja kwanza. Sio nadanganya, lazima tunachozungumza twende kwa hoja.
Ngoja. Wakati
Twende taratibu. Nimewauliza Fei Toto akiwepo Yanga na Stephane Aziz Ki akiwepo Yanga, kati ya Fei Toto na Stephane Aziz Ki nani alikuwa anaanza?
alikuwa anaanza Aziz Ki and then alikuwa anaanza Faisal and then wana switch to Aziz Ki.
Ngoja kwanza. Kama Fei Toto alikuwa anaanza, maana Fei Toto na Stephane Aziz Ki nani alikuwa bora?
Uchebe, ngoja.
Ah, twende taratibu. Mimi nachotaka wadau wasikie. Mimi na wewe tunavyobishana, tubishane kwa hoja.
Sasa tumzungumzie Faisal alikuwa Azam na Stephane Aziz Ki alikuwa Yanga. Ni wapi Azam, yaani wapi Faisal alikuwa na namba bora zaidi kutoka Yanga?
Yes, alivyoenda Azam namba yake imeongezeka. Maana
Alimtengeneza sasa, alitengeneza ubora wa Faisal kwa ni nani kati yao?
source yake imetokea wapi?
Ubora umepandia
Ngoja kwanza. No kusema kwamba yeye alichokifanya ni kwenda kuongeza kiwango. Umenielewa? Cha kulinda kipaji chake kisije kafanyaje?
Kashuka.
Kikashuka. Na end of the day siku zote kawa namba 10, hakuna namba 10 bora kama Faisal Salum pale wapi? Azam. Kukaa hakuna mpinzani yeyote. Si umenielewa? Kwa hiyo leo tunachokuja kuzungumza, lakini tunavyoangalia huyu mchezaji yeye ametengenezwa kutoka wapi? Leo tunavyozungumza, let's say mfano kwenye ligi yetu mimi naweza nikasema Abraham Morris the one of the best, kwa sababu amelelewa kwenye academy. Umenielewa? Amelelewa. Leo hii unaachaje kusifu academy iliyomlea Abraham Morris? Nakuuliza mwandishi.
Uchebe, tuweke nukta hapo. Nikushukuru sana dadao.
Ah, sawa.